Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Bwana asifiwe sana. Kaja kusujudu mbele yangu mahali hapa. Nikaonyeshwa anapiga simu. Anaongea na mtu. Nikaonyeshwa jini limetua katika simu ya chini ya stroke. Hana mawasiliano, unamwona mzuri lakini sehemu moja haina mawasiliano. Kwa ajili ya simu. Alikuwa akiongea na mtu kwenye simu. Au unaongea uongo? Sema. Ushaniambia? Sema amen. Alikuwa anaongea na mtu akapigwa stroke. Chini nikakaa ndani ya simu. Kisha akapigwa stroke upande mmoja. Pata mawasiliano kwanza leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea! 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 Mawasiliano. Pokea mawasiliano. Ganzi ganzi katika uso wote haina mamlaka kuanzia leo. Mungu akusimamie na kupeleka shuhuda katika mji wa Dar es Salaam. Mungu akufungue na ukaponywe mara moja kwa mkono wa Mungu wa Zumaridi, mamlaka hiyo imekaa ndani yake. Sante Mungu kwa kunifunulia. Sante Mfalme kwa kunifunulia. Na mimi nimekuja, amelipa pesa yake kutoka Dar es Salaam kuja katika mji wa Mwanza kwa ajili ya uponyaji. Na uponyaji umeanza Dar es Salaam. Naamini Mungu ameikanyaga madhabahu yako. Kuanzia leo amefunguka. Kuanzia leo ameponywa. Kuanzia leo amefunguliwa. Amefunguliwa. Pokea kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka iliyokaa ndani ya Zumaridi. Kuna mtu mmoja alikuletea ndoto. Kuna mtu mmoja alikuletea ndoto. Sauti inaniambia kuna mtu mmoja alikuletea ndoto kwamba utapata magonjwa na yatatibika. Uongo kweli?
Ndiyo, aliniletea ndoto.
Mtu huyo alitumiwa na mapepo. Mtu huyo alitumiwa na mapepo hakujijua. Alipokueleza ile ndoto mgonjwa ndipo ulipoanza.
Ndiyo.
Naongea uongo?
Hapana, unaongea ukweli.
Ulishaniambia.
Hapana.
Ugonjwa ndipo ulipoanza. Na ile simu ndipo ulipopiga ile kujijua. Shetani kutegesha simu. Mungu akutetee na uwe mzima kuanzia leo na hata milele. Ulinzi wa Mungu wa Zumaridi uwe juu yako. Ulinzi wa majeshi uwe juu yako. Katika jina lake Mungu. Amen. Pokea uzima. Kinywani mwake daima. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Endelea mtumishi wa Mungu.
Wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Wanyenyekevu wote, watu wote mnaoshuka chini ya mkono wa Mungu, wote mnaoshuka chini ya mkono wa Mungu, ambao mmekubali lolote, kufa kupona kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Sema amen. Mnapaswa kushuka chini ya mkono wa Bwana, kunyenyekea na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu ya miujiza na matendo makuu anayoyafunua kila kuchwako leo katika maisha yetu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Endelea mtumishi wa Mungu.
Mtukuzeni Bwana pamoja nami.
Mtukuzeni Bwana pamoja nami. Mtukuzeni Bwana pamoja nami. Huyo alikuwa Daudi. Anawaambia wale watu walikuwa wakiongoza, mtukuzeni Bwana pamoja nami, mtumishi wake. Wote tumtukuze Mungu kwa sababu ya maajabu na miujiza anatutendea. Hatuna budi kumshukuru Mungu. Hatuna budi kumwabudu Mungu. Hatuna budi kupondeka mbele zake. Hatuna budi kushuka chini ya mkono wake. Hatuna budi kuzidi kusimama mbele zake. Hatuna budi kuzidi kusonga mbele mbele za uso wake, kwa sababu tunamuona. Tunamuona akitenda maajabu. Tunaona tukifunguliwa. Sema amen.
Amen.
Kwa nini Mungu usimtukuze? Kwa nini Mungu usimwabudu? Kwa nini usishuke chini yake? Kwa nini usikubali akuongoze? Kwa nini usisimame mbele yake? Kwa nini usimtumikie katika roho na kweli? Kwa sababu unamuona. Unamsubiri Mungu yupi kama tena makuu unaona hapa? Unasubiri Mungu yupi?
Sifu Mungu tukiwa pamoja wote. Tumsifu Mungu tukiwa pamoja na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubarika. Bwana asifiwe sana. Endelea mtumishi wa Mungu, malizia.
Na tuliazimishe jina lake pamoja.
Na tuliazimishe jina la Mungu pamoja. Leo hapa tunaliazimisha jina la Mungu tukiwa pamoja. Kupitia vinywa vyetu tunamsifu, tunamwabudu kupitia vinywa vyetu wenyewe. Sema amen. Kwa sababu ametuonyesha mambo makuu. Haleluya. Tuliazimishe jina la Mungu tukiwa pamoja. Tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu kwa matendo makuu aliyotendea. Tumtukuze yeye, tumwabudu. Unapoinuka kwenda kumwabudu Mungu, usimwabudu ukiwa umechoka. Mwabudu katika roho na kweli. Na kumsifu, sifu katika roho na kweli. Angalia hizi shuhuda zinazopita mahali hapa, kisha msifu tukiwa wote kwa pamoja.
Mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.